Twenzetu Jimboni. Na leo hii tunaye mgeni ambaye tutakwenda kuzungumza naye, na huyu anajulikana kwa jina la Idi Msawanga. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina natambulika kama Idi Musa Msawanga, ni mwanasheria kwa maana ya wakili, na pia nina elimu ya degree ya sheria, na nimeweza kuwa mwanasheria kwa takriban sasa ni miaka 6 kwa maana ya kuwa wakili, lakini pia ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yapata sasa mwaka wa 10 tokea nimejiunga. Na katika kujiunga kwangu na chama hichi nimeweza kushika nyadhifa mbalimbali katika chama ikiwemo kuwa mwenyekiti wa kata, lakini pia nimeshawahi kuwa mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Ilala. Ukiachana na nafasi hiyo ambayo inanipa moja kwa moja kuwa mjumbe wa kamati tendaji ya bavicha kwa maana baraza la vijana taifa, lakini pia nafasi hiyo imenipelekea kuwa mwanasheria wa Chadema kanda ya Pwani. Kwa hiyo nimeweza kuhudumu katika nafasi hizo kuanzia mwaka 2014 mpaka mwaka 2018 katika nafasi kama mwanasheria wa kanda ya Pwani. Lakini wakati huo katika nafasi yangu kama mwenyekiti wa baraza la vijana katika mkoa wa kichama wa Ilala niweza kuhudumu mwaka 2019. Kwa kipindi hicho chote nikiwa kama kiongozi kwa maana ya mwenyekiti wa baraza la vijana na pia nikiwa kama mwanasheria wa kanda ya Pwani, niliweza kufanya shughuli za chama ipasavyo, ikapelekea tukaenda tukafanikiwa kupata madiwani na mamea na kuhakikisha kwamba tumeweza kulishika jiji la Dar es Salaam.
Mheshimiwa Idi, umekuwa ndani ya Chadema kwa muda mrefu sasa. Ni kipi ambacho unaweza ukatuambia katika siasa za 2005, 2010, 2015 na sasa siasa za 2020?
Tofauti sana na siasa ambazo tulikuwa tukifanya katika mwaka 2005 mpaka 2015. Siasa sasa hivi kuna uminyaji wa demokrasia, demokrasia imeminywa sana, lakini kama chama cha siasa lazima tushiriki katika mchakato huu.
Asante. Nini mwelekeo wa vyama vya upinzani kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020?
Niweze kuzungumza tu kwa ufupi kwamba tumekuwa mara nyingi tukidai tume huru ya uchaguzi, lakini chama tawala kwa maana chama ambacho kipo madarakani kinaonyesha dhahiri kabisa hakiko tayari kutoa kuwa na tume huru katika uchaguzi ambao unaokuja. Lakini kama vyama vya upinzani sisi tunaamini nguvu ya umma. Umma ndio utaenda kuamua, na sisi tunaendelea kuamini umma ndio tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo kupitia umma, kama umma utasimama, wataungana kwa pamoja, watakwenda kupiga kura, watalinda kura zao, basi hiyo kwetu sisi ndio tutaamini kwa itakuwa tume huru ya uchaguzi, na naamini watu wamehamasika kwa kutosha na tutakwenda kushinda kwa kishindo.
Amuoni sasa tumebakiwa labda na takriban miezi mitatu ama minne kuingia kwenye uchaguzi. Ni nini sasa? Tunaweza tukapata tume huru kabla ya 2020 Oktoba?
Kwa kweli kama nilivyoweza kusema mwanzoni kwamba chama tawala, chama ambacho kiko madarakani hakiko tayari. Kama tuliweza kuona mwaka 1992 wakati tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi, chama hichi chama tawala kilionyesha dhahiri kabisa kupinga, na ndivyo hivyo hivyo kwa sasa wanapinga juu ya kuwepo kwa tume huru. Lakini niseme tu wazi, sisi kama wapinzani tunalalamikia sana tume huru ya uchaguzi, kwa sababu tume hii iliyokuwepo ina mapungufu mengi. Sasa ukija kuona kwamba upinzani wameweza kushinda sehemu katika jimbo, basi moja kwa moja kwamba wapinzani au upinzani au chama ambacho kimeweza kushinda aidha katika nafasi ya udiwani au ubunge, kuna nguvu nyingi ya ziada iliyotumika.
Unayo dhamira gani haswa kuelekea uchaguzi wa 2020 Oktoba?
Ndugu mtangazaji, kwa kweli nimekuwa na dhamira ya dhati kabisa Ya kugombea ubunge kwa tiketi ya Chadema katika jimbo la Kibaha Vijijini, na kwa sasa katika hatua ya awali nimeandika barua ya kutia nia. Ningetamani siku moja chama changu kingeweza kuniteua na kupeperusha bendera katika jimbo la Kibaha Vijijini, ambapo baada ya kutia nia hivi kuna utaratibu wa kichama ukiwemo mkutano mkuu wa chama wa jimbo ambao utaenda kupiga kura na kura zake zitaamua, zimini zitapendekeza nani awe msimamizi awe mgombea. Lakini baada hapo kuna kamati kuu. Kama kamati kuu itaridhia jina langu Idi Musa Msawanga kupita na kuwa mgombea katika jimbo la Kibaha Vijijini, naamini kamati kuu itakuwa imechagua mtu sahihi na mtu bora zaidi.
Unaweza ukawaambia sasa watazamaji, unalifahamu vipi jimbo la Kibaha Vijijini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Jimbo hili nalifahamu vyema sana kwa sababu mimi ni mzaliwa wa kule, kwa maana ya Kibaha Vijijini, na mzaliwa katika kitongoji cha Kisabi na nimeishi huko kwa muda mrefu na pia ni mwenyeji huko. Kimsingi nalifahamu vyema sana, na ufahamu wangu kuhusiana na jimbo hili kwamba ni jimbo lenye kata 14 ambapo kuna kata ya Mlandizi, kuna kata ya Mtambani, kuna kata ya Mtongani, kuna kata ya Janga, kuna kata ya Kawawa, kuna kata ya Kikongo, kuna kata ya Kilangalanga, kuna kata ya Soga, kuna kata ya Magindu, kuna kata ya Kwala, kuna kata ya Dutumi, kuna kata ya Boko Mnemela na Gwata. Jumla zipo kata 14, na pia jimbo hili lina tarafa mbili, kuna tarafa ya Mlandizi na tarafa ya Ruvu. Lakini kijiografia katika jimbo hili kaskazini limepakana na Bagamoyo, halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, lakini kusini imepakana na halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, ipo upande wa Kisarawe, na upande wa magharibi kumepakana na Bagamoyo kiasi na mkoa wa Morogoro, lakini upande wa mashariki imepakana na halmashauri ya wilaya ya mji Kibaha. Kwa hiyo hili ni jiografia ndogo tu ya jimbo ambalo nakusudia kugombea kama kamati kuu itanipendekeza.
Bila shaka umelitembelea na umelijua vema jimbo la Kibaha Vijijini. Je, unayafahamu vema matatizo ya wana Kibaha Vijijini?
Nayafahamu sana matatizo ambayo yanatukabili kwa sababu mimi ni mmoja wa kazi wa jimbo la Kibaha Vijijini. Kwa hiyo kuna matatizo moja kwa moja yanatukabili. Kimsingi labda niweze kuyataja kwa uchache wake kwamba tuna matatizo makubwa sana ya maji, kwamba katika jimbo la Kibaha Vijijini tunakosa maji safi na salama kwa ajili ya kunywa, lakini pia tuna changamoto ya miundombinu. Barabara zetu ambazo zipo katika jimbo la Kibaha Vijijini ni barabara ambazo hazipitiki sehemu kubwa kipindi kirefu sana cha mwaka, hasa hasa kipindi cha mvua. Huwezi kutoka kata moja ukaenda kata nyingine, barabara ni hazipitiki, ni barabara ziko mbovu sana. Kwa hiyo pia tuna changamoto nyingine katika sekta ya afya, katika vituo vyetu vya afya pamoja na zahanati. Zahanati zetu ambazo zipo pamoja na vituo vyetu vya afya havina vifaa tiba, havina huduma zile bora kwa ajili ya binadamu pindi anapoumwa. Labda nitolee tu mfano kwamba kuna kituo cha afya cha Mlandizi. Katika kituo chetu cha afya cha Mlandizi unakuta kituo kile ndio kinahudumia ya wagonjwa wote katika jimbo zima. Kituo kile hakina generator. Ukienda pale endapo umeme ukikatika, basi na shughuli nyingine nyingi ambazo zinatumia umeme, shughuli hizo zinasimama. Na hata mochwari, kwa maana sehemu ya kuhifadhia maiti katika jimbo, katika kituo hiko cha afya, bado kuna changamoto nyingi. Kwanza kukosekana kwa standby generator ambayo ingeweza kusaidia pindi umeme unapokuwa umekatika, lakini pia chumba cha kuhifadhia miili kwa maana ya maiti bado ni kidogo, hakitoshi, na pia hakina facilities ambazo zinaweza zika accommodate zikatosheleza kwa wakazi wa jimbo la Kibaha Vijijini. Lakini ukiachana na hivyo pia tuna changamoto pia katika sekta ya elimu, kwamba tunakuja kuona kwamba Katika sekta ya elimu kwamba tuna madarasa machache, tumekuwa na wanafunzi wengi, lakini wakati huo pia tunakuja kuona kwamba madawati kwa maana vifaa vya kufundishia havipo, lakini pia hata matundu ya choo. Unaweza ukajikuta shule moja na wanafunzi 1200 inatumia matundu mawili ya vyoo. Automatically hatuwezi tukapata ufaulu mzuri kwa watoto hawa. Kwa hiyo tuna changamoto hizo kwa uchache tu ambazo nimeweza kuzitaja, lakini pia tuna changamoto nyingine ya migogoro kati ya wafugaji na wakulima. Sasa ukienda kwenye kata za Magindu na Kwala kuna migogoro hiyo mara kwa mara. Kwa hiyo na pia tuna changamoto nyingine, hizi nimejaribu kuzitaja tu kwa uchache wake.
Wananchi wa Kibaha vijijini wanahitaji mbunge. Unadhani wewe ni sehemu ya watu ambao wanaweza wakakidhi mahitaji ya wanakibaha vijijini?
Niseme kwamba mimi ndimi, kwamba mimi ni mtu sahihi na mtu bora kwao endapo watanichagua na endapo kamati kuu itanipitisha kuwa mgombea. Na niseme kwamba jimbo la Kibaha vijijini linahitaji mbunge wa namna gani? Kwanza inahitaji mbunge mwenye kujua majukumu yake kama mbunge. Lakini katika majukumu naweza nikaelezea tu kwa ufupi kwamba lazima kupatikane mbunge ambaye atakwenda kutunga sheria, mbunge ambaye atakwenda bungeni kwenda kuishauri serikali na kusimamia serikali, lakini mbunge ambaye atakwenda bungeni kwa ajili ya kwenda kuwasilisha au kuwakilisha mawazo, malalamiko, matatizo, kero za wananchi wa jimbo la Kibaha vijijini, ambapo sasa ukija kuangalia katika jimbo hili limekosa kuwa na mwakilishi, kwa sababu ili kuwe na maendeleo sehemu yoyote, kelele zinachangia kuleta maendeleo. Tumekuwa na kiongozi kwa maana ya mbunge kwa kipindi kirefu, mbunge ambaye ameshindwa kuchochea maendeleo, ameshindwa kuwakilisha matatizo, malalamiko na kero za wananchi wa jimbo la Kibaha vijijini bungeni. Kwa hiyo sisi Waswahili tunasema kama tairi halisumbui, kama tairi halipigi kelele, hatuna sababu la kulibadilisha. Kwa kuwa tumekuwa na kiongozi ambaye sio mtu ambaye anaweza kuchochea maendeleo katika Kibaha vijijini, katika jimbo la Kibaha vijijini, lakini sio kiongozi ambaye anaweza akawasilisha au akawakilisha malalamiko, kero na matatizo ambayo yanawakumba wananchi wa Kibaha vijijini. Ndio maana awali tumeweza kuzungumza kero nyingi. Yaani niweze kusema kiufupi kwamba jimbo la Kibaha vijijini limekosa mbunge ambaye anaweza akaenda bungeni akawasemea wananchi wake, na pia anaweza akachochea maendeleo ya jimbo. Lakini hivyo vyote vimekosekana. Lakini kwangu mimi hivyo vitu vinapatikana, kwamba mimi ni kijana ambaye najitambua. Isitoshe kama nimeweza kujielezea mwanzoni kwamba mimi ni mwanasheria, lakini pia nina uwezo wa kujenga hoja na uwezo wa kuchochea maendeleo katika jimbo la Kibaha vijijini. Na endapo kamati kuu itanipitisha na wana Kibaha vijijini wakaamua kwa umoja wao kunipigia kura za wingi na baadaye kuja kutangazwa, watakuwa hawajafanya makosa na watakuwa wamechagua mtu sahihi kwa ajili ya maendeleo ya jimbo la Kibaha vijijini.
Umeshawahi kufanya jambo lolote la kisheria ama kusaidia wananchi kwenye swala ya kisheria ndani ya jimbo la Kibaha vijijini?
Kwa nafasi hiyo niweze kusema kwamba nimeitendea haki kwa ndugu zangu wa Kibaha vijijini. Nimeweza kutoa msaada wa kisheria kwa jamii kubwa sana ya Kibaha vijijini, na mashahidi watu wenyewe wananifahamu. Na isitoshe kule mimi pale Kibaha vijijini nina ofisi ndogo ya wanasheria ambayo ikitoa huduma ya wanasheria. Nimeshawahi kutoa msaada wa kisheria kwa wafugaji huko Magindu, lakini pia nimeshawahi kutoa msaada wa kisheria kwa mama ambao wajane ambao wamedhulumiwa ardhi zao. Kwa kweli, kwa nafasi yangu kama mwanasheria katika jimbo langu la Kibaha vijijini, kama mwananchi mwenzao, nimeweza kutoa msaada mkubwa sana katika upande wa kisheria. Lakini pia niwaahidi kwamba endapo nitakwenda kuchaguliwa kuwa mbunge wa Kibaha vijijini, Nitahakikisha kwamba napokwenda bungeni, basi kwa miswada yote ambayo inaletwa bungeni kwa maslahi, nitaijadili kwa maslahi mapana ya jimbo langu la Kibaha Vijijini, kuhakikisha kwamba inaenda kwa favor wakazi wa Kibaha Vijijini.
Wananchi wengi wana matatizo ama ya kiuchumi ama matatizo ya kisheria ambayo umeeleza hapa, umetoa msaada mkubwa kwao, na hilo ni jambo jema kweli kweli. Nini vipaumbele vyako?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nina vipaumbele vitano, labda naweza nikataja kwa uchache wake. Kipaumbele changu cha kwanza, nitakwenda kuhakikisha kwamba jimbo langu la Kibaha Vijijini napata zahanati na vituo vya afya kwa kila kata. Lakini zaidi ya hapo kwamba nitakwenda kuhakikisha kwamba hospitali ya wilaya, manake mpaka sasa hivi tunaendelea kutumia kituo cha afya cha Mlandizi, ambapo kimsingi na kiuhalisia ni kituo ambacho hakina facilities za kutosha. Nikiwa kama mbunge nitakwenda kuhakikisha kwamba tunakuwa na hospitali ya wilaya katika jimbo la Kibaha Vijijini, ambapo hospitali hiyo itafanya kazi, itafanya shughuli mbalimbali za kiafya ikiwemo operation na vitu vingine, ambapo sasa hivi kama wananchi wa Kibaha Vijijini wanalazimika sasa kwenda Tumbi. Nikiwa kama mbunge wa Kibaha Vijijini nitahakikisha kwamba sasa hivi safari za kwenda Tumbi kwa ajili ya matibabu zaidi zinakoma. Ukiachana na hilo swala la afya, lakini pia swala la miundombinu, nitahakikisha pindi nitapochaguliwa kuwa mbunge wa Kibaha Vijijini, nitahakikisha kwamba tunakuwa na miundombinu bora, miundombinu ambayo inafikika, yani magari pamoja na vyombo vya moto vinaweza vikapita katika miundombinu hiyo pasipokuwa na matatizo yoyote. Lakini kingine kipaumbele changu ambacho ni maji, kuhusiana na maji, kwamba nikiwa mbunge wa Kibaha Vijijini nitahakikisha wananchi wangu wote kwa kila kata wanapata maji safi na salama, ambapo sasa hivi tuna changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa maji hayo safi na salama. Jambo lingine ambalo nikiwa kama mbunge Kibaha Vijijini nitahakikisha kwamba wajasiriamali, wakina mama, wafugaji pamoja na wakulima wanawezeshwa katika kufanya shughuli zao, ambapo unaweza kuja kuangalia kwamba jamii kubwa ya watu katika jimbo la Kibaha Vijijini kwamba ni wakulima na wafugaji ambao wengi hawana uelewa juu ya uwezeshaji, kwamba kuna fursa nyingi, kuna fursa mbalimbali ambazo zinatoka kupitia halmashauri, lakini unajikuta wale waliokuwepo pale kwa maana ya wakulima na wafugaji hawana uelewa wa hizo fursa. Nikiwa kama mbunge nitahakikisha fursa hizo zinawafikia makundi yote katika jamii. La mwisho kabisa niweze kusema kuhusiana na soko, kwamba nikiwa kama mbunge nitahakikisha katika jimbo langu la Kibaha Vijijini tunakuwa na soko lililokuwa bora, soko la kisasa, soko lililokuwa safi ambalo linaweza likavutia wafanyabiashara wengi zaidi kuja kufanya biashara, tofauti na sasa ambapo soko lile ukienda kuliangalia miundombinu yake si misafi na pia si rafiki kwa wanunuzi kuja kununua bidhaa. Hivyo ndio vipaumbele vyangu.
Idi Msawanga, vijana wengi wamekuwa na ndoto, lakini hatima yake ndoto zao huwa zinafika mwisho baada ya kukosa uvumilivu, haswa kwenye tasnia ambayo umeingia sasa ya siasa. Vipi kwako wewe?
Kwa kweli ni kweli kumetokea wimbi la vijana wa namna hiyo, lakini niseme kuna mambo ambayo yanaweza kufanya kijana kuwa wa namna hiyo. Cha kwanza kabisa kuna hofu. Vijana wengi wametawaliwa na hofu.
Kwamba wanaamini hawawezi kufikia malengo yao pasipokuwa kusaidiwa na mtu fulani. Hawawezi kufanikiwa jambo lao pasipo kupata labda msaada kwa mtu au kundi fulani la watu. Mimi naamini kitu kimoja, vijana tunapaswa tujitambue, tujijue sisi ni wakina nani na tuna uwezo wa kufanya kila kitu kama tutakuwa tumeweka bidii. Lakini ukiachana na hilo, jambo lingine ambalo lipo si tu kwa vijana na watu wengine ambao si vijana, kundi lingine, kwamba kuna ubinafsi na tamaa ambayo ipo. Lakini mimi ni wahase vijana wenzangu kwamba tujitambue, tuwe watu wenye misimamo ambao watu tunaweza tukasimamia kile ambacho tunachokiamini. Mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na kama kweli umesimama penye haki, basi Mungu atakupigania na hatimaye siku moja utakuja kutimiza ndoto yako ukiwa mtu muungwana na mtu safi asiyekuwa na makandokando.
Tundu Antipas Lissu, lakini yupo vile vile mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Freeman Aikaeli Mbowe, lakini yupo waziri aliyekuwa na dhamana ya maliasili na utalii Mheshimiwa Lazaro Nyalandu, lakini yupo mbunge wa Iringa mjini Mheshimiwa Peter Msigwa. Hao ni wale watu maarufu ambao mimi naweza nikasema na wafahamu ama Watanzania wengi watawafahamu. Wewe unadhani nani kati ya hawa akipewa bendera ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ataweza kufanikisha kuivusha Chadema kwenda kuchukua dola 2020?
Labda mimi niweze kusema kitu kimoja miongoni, labda niseme tu kwa ufupi kwamba sisi Chadema hatugawani vyeo, tunagawana majukumu. Wote ambao umewataja katika hiyo orodha ni viongozi wazuri na waadilifu. Mimi naamini yeyote atakayeteuliwa miongoni mwa hao watu tunaweza tukafanya vizuri.
Na unalipi sasa kwa ufupi kabla hatujafunga kipindi hiki?
Labda kwanza na mimi nitoe shukrani kwa ITV kuja kunihoji. Kwa kweli imekuwa kama bahati, si watu wote wanapata nafasi kama hii ya kuja kuhojiwa, kuja kuelezea, kupata platform kama hii ya kuweza kuelezea nini nia yako na malengo yako na kitu gani unafikiria kufanya pindi utakapochaguliwa. Kwa kweli niseme nawashukuru sana, na siku nyingine msisite tena kuja hata jimboni kwangu kuja kuwauliza watu wachache na watu wengine, kupata maoni ya watu. Karibuni sana. Lakini cha mwisho kabisa nataka niwaambie wana Kibaha Vijijini, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni chama imara na tumejipanga vyema kushiriki uchaguzi, na hatutarajii kufanya siasa za maji chafu, hatutarajii kufanya siasa za kuchafuana. Tunatarajia kuwa kufanya siasa za hoja. Tutabishana kwa hoja, kila kitu kitakwenda kwa hoja. Hatutarajii kuwa na uchaguzi wa vurugu. Hatutarajii kuwa na rabsha zozote. Na sisi kama chama cha upinzani tuna nia thabiti kabisa ya kuhakikisha kwamba jimbo hili la Kibaha Vijijini linakwenda kufanya mabadiliko, lakini pia linakwenda kuinua hali za wananchi wa Kibaha Vijijini.
Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine kijacho. Asante.